Mtazamaji, wagonjwa 25 kati ya 33 waliopelekwa na kulazwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya kaunti ya Nyamira baada ya kula nyama ya ng'ombe aliyekufa wametibiwa na hata kuruhusiwa kwenda nyumbani, ilhali wengine 10 bado wamelazwa hospitalini wakiendelea kupokea matibabu. Na kwa mujibu wa maafisa wa afya katika kaunti hiyo ya Nyamira, mkulima mmoja aliwaomba vijana wamsaidie kutupa mzoga huo, ila walichukua nyama na kuigawanya kisiri na majirani zao. Maafisa wa afya wanasema kwamba waathiriwa ambao wengi wao wanatoka kijiji cha Nyakeore walianza kuendesha na kuwa na maumivu makali ya tumbo. Sampuli za mzoga zimetumiwa na maabara ya serikali ili kuchunguza chanzo cha ugonjwa huo.
Bibi yangu alianza kuendesha, yeye aliniambia eti hii nyama haikuwa mzuri, sasa ilikuwa mgonjwa, yeye akapatiana yeye watu wakule. Kwa saa hii naumwa na kichwa na naendesha.
Saa hii vile ninaongea, kuna watu wengine ambao wako kwa nyumba ambao wamekula hiyo nyama, ndio tumeambia chief na maofisa wa kutoka county waende kwa hizo nyumba wachukue hao wagonjwa waende watibiwe, ndio tuone hii kijiji yetu isiathirike.
Tumechukua specimens tofauti kutoka kwa wagonjwa wetu na tunatarajia pia kupata ufahamu kamili wa hili tatizo. Jambo lingine ni kuwa tahadhari wananchi wahakikishe ya kwamba wanakula nyama ambayo imekaguliwa.